Mama David.
David mwanangu, mbona unagonga kama ugomvi? Shida ni nini?
Mama, unajifanya ujui.
Unagonga mlango kama vile tuna ugomvi kweli?
Mama, wewe ni mchawi.
Mimi ni mchawi mwanangu?
Mama, wewe ni mchawi. Si unanielewa? Hivi mama, hujioni aibu? Yaani unawaangia paka wanao? Unatuloga paka wanao? Ah mama.
David, David mwanangu, nimekuweka tumboni miezi 9. Kama ningetaka si ningekuwa tangia huko tumboni.
Hivi hujiona watu wote wa kuchezea paka unakuja kuchezea familia yako mwenyewe?
Umeenda wapi ambapo umeambiwa kama mimi ni mchawi?
Sitaki nikwambie nimeenda wapi. Sitaki nimeenda kwa Mwamposa, kwa mchungaji au kwa mganga au kwa nani. Sitaki nikwambie. Lakini mama, wewe ni mchawi na wewe ndo unanirudisha nyuma.
Kwa hiyo maana kufilisika kwako wewe kwenye mambo yako, mimi hapa mamako mzazi ndo ambaye nimekuloga wewe, si ndio?
Exact.
Nashukuru sana mwanangu kwa hilo. Nashukuru, asante. Asante, asante mwanangu.
Tena hii michezo ikiendelea tutakuja kuonana wabaya. Hii michezo ikiendelea tutakuja kuonana wabaya. Ipo siku utakuja kusema kwamba kiumbe chako ulichokizaa kitakuzuru, kwa sababu mbaya dawa wake ubaya. Tena endelea. Chupa.
Ya, karibu kijana, karibu.
Asante sana mganga.
Ndio kijana,
Ndiyo.
una matatizo makubwa sana, una matatizo makubwa ya kifamilia.
Mganga, umejuaje kuwa mimi na matatizo aliyakuwa sijakwambia chochote kuhusu mimi?
Mama yako ni mchawi kijana, na umegombana naye asubuhi.
Umejuaje hayo yote?
Hujamaliza maongezi, nimekwambia mama yako ni mchawi, unataka tukufanyaje?
Mimi mganga, ninachokihitaji mimi nahitaji kwamba atakaponifanyia ubaya wa aina yoyote, yeye ndo afe, sababu tayari yeye ndo kaishaanza ubaya, yeye ndo sababu ya mali zangu kupotea.
Kijana, utaweza masharti?
Nitaweza.
Utaweza masharti?
Nitaweza mganga.
Yeah, karibu kwa mganga Nyungu, karibu kwa mganga Nyungu. Yeah, sawa. Sharti nakupa, sawa.
Ndio. Ndio.
Kuna dawa nitakupa ndogo sana, ule mlango wake utafungua kabla hajatoka nje, utachimbia hapa nje, utaweka dawa, tumia kisu, fukia dawa vizuri. Anatoka tu ile anaruka asubuhi, utamkuta pale kaganda, utarudi. Sawa.
Sawa mganga.
Ukisharudi nitakwambia cha kufanya, mambo yako yataenda hivi. Kijana, nakupa dawa,
Ndio mganga.
fanya nilivyokwambia. Unavyoondoka hapa usigeuke nyuma, atakaye kusemesha usimjibu.
Sawa mganga. Sawa mganga.
Pita na mia, Hakikisha umefika nyumbani, tunza dawa yangu.
Sawa mganga.
Ukiona umekosea masharti, itakalo kukuta usiniambie mimi, kwangu usirudi, yatakuwa masharti magumu hutayaweza.
Asante mganga.
Naomba uende, naomba uende.
Haja ambayo alikuwa ananikimbiza bila kunitia nusu. Leo anakimbia vibaya, unataka kunifanyaje?
Mama, kwani kuna nini huko nje?
Hey, mwanangu.
Mbona nasikia mikelele?
Kaka yako David amekuja ananituhumu mimi mchawi mwanangu.
Mama, kaka ndo kafikia stage hiyo kuambia wewe mchawi?
Nimeumia sana mwanangu. Ananiambia mimi kushuka kwake kiuchumi chanzo ni mimi. Namloga kaka yako, mimi mchawi mwanangu.
Mama, usiseme maneno hayo. Lakini mama, pole sana mama yangu, hizo ni changamoto tu. Huwezi ukajua amekumbwa na nini huko, ndo maana akasema maneno hayo.
Anakuja ananipigia makelele mimi mtaani, mimi mchawi. Kaka yako ananiambia mimi mchawi. Nashukuru sana.
Hapana mama, msamehe, kumbuka yule ni kaka.
URITHI, URITHI.
Wewe mama mtu. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mimi mzima.
Wapi huko?
Nilikuwa naenda tu hapo gengeni.
Asa sikia. Njoo mara moja, nilikuwa nakuomba maisha ya kweli, tuongee kiutu, si unajua? Umeona hapa mtaani hapa? Maisha ya kweli mimi nazula sana. Si unajua zile? Alafu ile mimi sijawahi kuonana na mchumba mkali kama wewe. Na kuonaga wewe tu yani maisha ya kweli. Si unajua zile?
Sasa mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa bwana, mimi niko nakupenda ile tukaishi mageto yani wewe mama mtu, maisha ya kweli tunaishi pika pakua. Si unajua zile? Wewe ulikuwa unasemaje?
Yaani mimi nitoke na wewe?
Ndio.
Si nitakuwa na wasiwasi muda wote unataka uniue.
Nakuuaje mama mtu? Nakuuaje kimfano? Yaani mimi nakupenda afu nakuuaje? Ujue mimi nitazurura huko mtaani leo atanikimbiza nikirudi kwako ile natulia napoa, si unajua malume tukishakuwa hivyo.
Lakini kama unataka kweli uwe na mimi, naomba uache vitu unavyovifanya.
Sasa maisha gani kubadilika mama mtu? Kwani mbona hapa yenyewe niko baridi, niko poa yani?
Wewe ukiacha tu mimi tutakuwa wote.
Sema nini nikwambie kitu? Sikokuwa mimi nakuelewa, si unajua zile? Baridi mimi najitoa yani, najitoa mimi nabadilika. Si unajua zile? Ila nitalifikiria hilo sio haraka haraka tu. Si unajua malume tukishakuwa tumeng'ang'ania pande. Yeah, maisha ya kweli.
Sawa, itakuwa ni vizuri pia.
Lakini angalia bwana, mimi nakupenda ujue, nikikuta na mtu yoyote mtaani, shebele ujue, shebele maisha ya kweli, mimi sichekeshi ujue. Sema nakupenda, wewe usiogope, mimi kwako natulia. Si unajua zile? Baridi. Nipe hata tano saa ya kimzuka, si unajua? Mimi ndo I like.
Sawa.
Baridi basi gazabu tu.
Kwa nini umemsaidia yule kijana?
Mimi kazi yangu kusaidia watu.
Umeumbwa kusaidia binadamu, lakini sio yule kijana.
Sawa mama mchawi.
Naangalia nyuma, siwezi kuficha, mikono yangu ni safi, lakini.
Vipi tena?
Safi safi.
Marahaba, hujambo?
Safi.
Mbona hivyo? Mbona hivyo?
Kutoka na kati huko, unajua.
Ah.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Basi jambo.
Vipi, mbona nasikia kelele huko?
Mtaani huko. Naharibu. Unajua mwenyewe kazi zetu.
Mimi naamini hizo ndo kazi zangu. Nilikuwa nakuelekeza toka kitambo.
Safi. Toka na mzigo hapa, kuna dada mmoja anatembea kishamba shamba barabarani. Wewe mwenyewe dingi unaelewa masuala yetu.
Ah, mimi najua. Si unajua ilikuwa michezo yangu kila siku nakwambia kazi zangu mimi za kulima wewe huwezi.
Tembea kishamba shamba anatembea. Anatembea ananing'iniza hivi.
Ah?
Tambo offers.
Ukapita nalo. Mimi najua harakati zangu hizi pindi hicho, si unajua? Zilikuwa harakati zangu hizi. Hapo sasa nakuelewa. Hapo kazi kazi. Yaani hapo naanza kukuelewa. Zile kazi nilizokuwa nakuelekeza. Wanaanza kupita kwenye njia zangu zile. Si unajua?
Kweli. Kweli kweli.
Zile njia nilizokuwa nakuelekeza sasa hizo unakomaa sasa.
So poa.
Sasa endelea kutembea na kazi kama hizo. Au sio?
Noma tu mjomba.
Hapo kweli.
Ngoja mimi nikastay.
Haya, sawa.
Kapumzike kwanza huko ndani.
Hamna shida, mimi mwenyewe nipo hapa na.
Tambo hili kanalo mimi naenda ile. Kama utapata mteja ukauza safi pesa.
Au sio? Hamna shida.
Poa.
Mganga.
We kijana, kuna nini? Nilijua tu, nilijua tu.
Mganga, naomba unisaidie mganga.
Hapana, shida.
Mganga, nishakosa masharti huko.
Nilijua, naomba uondoke. Sina cha kukusaidia, naomba uende kijana.
Mganga, mimi nahitaji msaada wako.
Sina cha kukusaidia chochote, uende, nitakugeuza kunguru.
Naangalia nyuma, siwezi kuficha. Mikono yangu ni safi, lakini moyo unalia. Wanauliza kwa nini naanguka kila siku. Sijui kama ni bahati au ni urithi, urithi wa machozi usio na mwisho. Nimelazimishwa kuvaa mzigo wa zamani. Ninapolia najua sio peke yangu, ni kelele ya kale inayonipitia. Urithi, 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 sauti ya damu inalia ndani yangu. Urithi, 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 usiku haulali, kivuli kinatembea. Wameacha majina, lakini pia laana, maneno yaliyowekwa chini.